Well, muonekano wa Zarina Hassan bado unazidi kuchanganya watu na watu wengi bado kuwa na maswali mengi sana na kujiuliza kwani anapokuwa South Africa kuna vitu gani vya zaidi ambavyo anavifanya na kuwa tofauti zaidi anapokuwa huku Bongo. Unafahamu the way alivyokuja Bongo alikuwa ni bonge moja la tipwa tipwa mpaka siku ile Juma Lokole kwenye ile interview kwenye kipindi cha Mashamsham alizungumza akasema kabisa yani kwamba Zari ukibahatika kumuona live yani ni Ashaboko huyu hapa, kwa maana ya kwamba namna ambavyo alikuwa ni mtu ambaye ni ana mwili sana ukimuona live tofauti na ukimuona kwenye picha. Mange Kimambi naye alishawahi kuzungumza kwa kitu kwamba Zari anakuwa ni mtu ambaye anatumia zile filter ama anatumia application fulani hivi ya kumbadilisha ama ya kumuedit kiasi fulani hivi, anakuwa ni tofauti na ukimuona live. Na ni kweli kabisa katika maisha ya kawaida tunayomuona katika posti zake za kila siku akiwa South Africa, picha zinaonekana kabisa kwamba sivyo vile ambavyo alikuja huku Bongo. Na ilikuwa ni kama siku chache tu baada ya kurudi Bongo ndo tukaanza kuona hayo mabadiliko. Sasa wataalamu wa mambo walisema kwamba hapana, hakuna kitu kama hiki. Hata kama utakuwa unatumia diet, hata kama utakuwa unatumia gym, hauwezi ukabadilika kwa muda mfupi kiasi kama alivyokuwa Zarina Hassan. Kuna picha moja ambayo Zari ameiposti siku za hivi karibuni akiwa zake ofisini. Unaona, na alikuwa amependeza kweli kweli na vazi lake rangi ya blue. Sasa kila mmoja katika kuiangalia ile picha kuna vitu ambavyo vimemfurahisha zaidi kumuona Zari namna ambavyo alivyo. Kuna wengine wakacomment wakasema unazidi kuwa binti, kuna wengine wakawa wanamuuliza ni kitu gani ambacho anakifanya mpaka anakuwa hivyo ambavyo yuko. Lakini maswali mengi sana yanabaki pale pale kwamba ni namna gani, vipi kwamba mtu anazungumza kwa habari ya kwamba akikuona live ni like Shaboko, lakini unapokuwa kwenye mitandao posti zako zinaonyesha yani kwamba yani picha ambazo zinaonekana zinakuwa ni tofauti na vile ambavyo tunakuona. Je, ni kitu gani ambacho Zarina Hassan unakuwa unakitumia? Unafahamu hata alivyokuja Bongo, zile picha ambazo tulikuwa tunaziona mara kwa mara, japokuwa tulikuwa tunaziona kwa simu, lakini bado zilikuwa zinamuonyesha Zari akiwa bado ni mnene, unaona? Yaani zilikuwa zinamuonyesha Zari bado akiwa na mwili, na alikuwa anaziposti mara kwa mara Diamond Platnumz. Watu wakasema light kama hizi picha angekuwa anabahatika kuziposti yeye Zari kama Zari, huenda angeenda kwenye hiyo application yake ya kuedit na tusingemuona hivi ambavyo yupo. Kwa ni vitu ambavyo bado vinazidi kuumiza watu vichwa kwamba wanatamani kujua kwamba Zarina Hassan ni kitu gani ambacho anakifanya. Na muonekano wake kupitia hilo vazi ama the way jinsi alivyo, anaonekana kabisa ni mtu ambaye kama ni jimu basi imefika mahali pake. Na watu wengine huenda wanasema mazoezi ya Zari yameonyesha matokeo au bado editing, ni ana edit mpaka kitambi, kwa sababu the way anavyoonekana hapa kuna ile hali fulani hivi ambayo ipo, yani tumbo lake ni very slim, lakini pia hata na mwili wake unaona chochote kile anachokivaa kinamkaa tofauti na kipindi kile alivyokuwa na mwili mkubwa, mikono nini. Kwa hiyo hapa watu ni kama wanajiuliza kwamba mazoezi yake yameonyesha matokeo ama ni vipi, au bado anajiedit, kwa sababu unavyomuona hivi na muonekano ambao alivyokuwa kipindi cha nyuma, kuna vitu ambavyo mtu unakuwa unavinoti kwa haraka zaidi. Yani kuna utofauti mkubwa sana. Yani ni afadhali kipindi kile alivyokuwa ametoka tu Bongo, bado tungeendelea kumuona na ule ule mwili ambao alikuwa nao Bongo. Lakini hata wiki mbili hazijakata tukamuona tayari ameanza kuposti vitu ambavyo vimemuonyesha amebadilika. Watu ndo maana wakaanza kukataa kabisa kwamba huyu sio Zarina Hassan. Lakini wengine wanasema zaidi labda ni kutokana na mahusiano yake ambayo yuko nayo sasa hivi yamemletea mabadiliko, labda mume wake pia huyu ambaye ni Ducky Stallone hapendi kumuona na mwili mkubwa, na ndio maana anajitahidi sana kufanya vyovyote awezavyo kuwa na mwili ambao utampa balance ama stamina, yani utamfanya azidi kuonekana. Unajua vile mtu hakufuatilii kwa ustaa wako tu, bali kuna vitu ambavyo vina impress zaidi, ama kuna vitu ambavyo vinakuwa vinavutia zaidi kuzidi kukutazama. Unajua ule mwili wa Zari kipindi kile ulikuwa ni chukizo, sawa, watu walikuwa wanatazama kwa kuwa ndo ilikuwa ni trending issue kwa kuwa alikuja Bongo, lakini light kama ndo angekuwa ndo vile alafu South Africa, angekuwa South Africa, watu nahisi wange stop hata kuendelea kumfuatilia, kwa sababu unafuatilia kile kitu ambacho kina kupendezesha hata kwenye kuona kwa macho. Na Zarina Hassan alitoa sababu ya lockdown nini, lakini sasa hivi tunamuona ameanza kazi zake mara nyingi sana, na posti picha zake akiwa ofisini ama kwenye hiyo college yake, unaona Hiyo ya Blue Clean. Kwa unaona kabisa labda zile movement, unajua kukaa sehemu moja napo kunachangia nawe kuna nili, hata kama utakuwa unafanya mazoezi, lakini ile kukaa sehemu moja tu kuanzia asubuhi mpaka usiku wewe ni home tu inakuwa kidogo na, lakini ukiwa una movement zile unaenda huku unaenda huku unafanya hivi, yani akili unaichangamsha, miguu inaichangamsha kidogo, kunakuwa na uafadhali. Japokuwa Zarina Hassan najua movement zake nyingi sana huwa hatumii miguu, ni gari ndo inafanya kazi, lakini kidogo kuna vitu ambavyo vinapungua kwa sababu hata kuwaza pia sometimes kwamba mambo mengi sana yanapokuwa kichwani, kufikiria mambo ya kazi ukiwa ofisini unakuwa busy, kuweni akili nayo inakuwa kuna vitu automatically, kuna weight ambayo unakuwa una lose, tofauti na kukaa nyumbani tu most of the time na mambo mengine kama hayo. Sasa muonekano wa Zari watu wanakuwa wanajiuliza, je, ni gym ndio inafanya awe hivi ama kuna editing bado anaziendeleza kwamba na edit mpaka kitambi, kwa sababu kuna picha ambazo zilikuwa zinaonekana kipindi hapa alikuwa na kitambi kabisa ukilinganisha na kipindi kile ambacho, yani picha za sasa hivi hana kabisa kitambi kulinganisha na picha za kipindi kile alivyokuja Bongo, lakini hata baada ya kurudi Bongo mwili wake ulikuwa umepungua kidogo, lakini bado maeneo ya kitambi yalikuwa yanaonekana. Lakini kutokana na hili wengine wanaweza wakasema labda ni vazi ndo limesababisha aonekane hivyo, lakini kwa namna moja ama nyingine vazi pia kuna ile staili fulani hivi ambayo inamfanya mtu, yani kuna vazi ambalo utalivaa sehemu ya tumbo pia inakuwa ni haionekani vizuri, lakini kuna vazi lingine utalivaa litakutunisha kitambi. Material ya nguo hii hapa aliyoivaa Zarina Hassan, automatically kama kweli kitambi kingekuwepo basi ungekiona, lakini ni tofauti. Wengine wanasema labda kwenye picha anakuwa na pose la picha, attention ya picha kabisa kwamba hapa anapigwa picha, ngoja niingize tumbo na ili nisionekane kwamba nina kitambi. Wengine ndo wanatoa sababu hizo, lakini hapo unamuona Zari ameweka mkanda kati. Kwa huenda amejibinya sana ili asionekane kwamba ana kitambi, kwa sababu hiyo ni picha na alitegemea kwamba picha zake zote anazipost. Kwa hiyo alikuwa hataki aonekane tofauti labda, ndio maana akafanya kitu kama hiki. Wengine wanasema picha zake Zari huwa anajiandaa sana, light kama angekuwa anatupostia zile picha za kushtukiza kwamba mtu anampiga bila yeye mwenyewe kujua, tungeona vitu vingi sana. Ile hizi picha ambazo anaziposti yeye mwenyewe unaona kabisa kwamba kuna namna ambavyo anazitengeneza, lakini huwa anajiandaa kwa ajili ya picha. Kwa kama ana kitambi na namna kuingiza ndani, ama kuna kitu ambacho anakifanya ili mradi vitu vingine visionekane ambavyo vitatengeneza story na kitu ambacho yeye hakipendi. Anyway, issue ndivyo inavyokuwa na picha ndivyo zinavyoonekana. Wewe unahisi ni gym ndo inamfanya azidi kuwa hivyo ama bado anatumia ile editing ama anatumia ile application ambayo Mange Kimambi alishawahi kuzungumza kwamba kuna kitu ambacho anakifanya kwenye picha zake anaziedit, kwamba akiziposti zinakuwa si ile OG yake, inakuwa ni vitu ambavyo anakuwa ameviedit. To drop comment yako nasi tutapita nao, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Update nyingi sana za kijanja, nyanja za burudani utazipata hapa hapa kwa kusubscribe na kuturn on hiyo notification bell. Usisahau pia kulike na kushare. Sina la ziada, nikutakia.